Kwani we ni nani na kwa nini mimi? Ndiyo bosi.
Najua upo likizo, ila kwa hizi kazi inakupasa wewe ndio uifanye usiku.
Lakini bosi,
Ni sawa, ila unadhani ni nani anaweza kulifanya hili kama sio wewe? Mpaka nimekupigia simu, basi jua lipo nje ya uwezo wa wenzako.
Lakini mkuu, hata likizo yangu sijaanza rasmi, narudishwa kazini na hii ni mara ya pili sasa.
Nalijua hilo. Muda mwingine kazi zetu huwa hazina huruma na muda wa mtu.
Sawa mkuu, lakini muda si mrefu nimetoka kupokea simu na ni private number ikiniamuru nitoke nje nikachukue flash. Sasa sijui ni mtego au la.
Simu kutoka wapi na ilikuwa na maelezo gani?
Imekuja private number na maelezo yake anasema nitoke nje nikachukue flash na niifanyie kazi usiku huu. Sasa sijui ni mtego au la.
Jaribu kutumia uzoefu wako kufika hapo kwenye flash. Lakini pia unatakiwa usiku huu huu kufika Ubungo Maji. Kuna tukio linapaswa kufanyiwa kazi na uchunguzi wa kina kuanzia usiku huu.
Sawa mkuu. Halo mkuu.
Naomba ujitahidi usiku huu. Fika maeneo ya Buyuni, kuna tukio limefanyika. Naomba ufike ndani ya muda.
Sawa mkuu. Eva, asante kwa ushirikiano, na nitakapohitaji msaada wakati mwingine usisite kuja kituoni.
Sawa, asante. Haya, sawa, hamna shida.
Haya.
Asante za kwako.
Karibu.
Niletee soda.
Soda gani?
Soda yoyote ile weka niletee.
Karibu. Karibu sana.
Njoo mara moja. Samani, nilikuwa naomba namba yako kama utojali. Nataka tuonane baada ya hapa.
Sawa, hakuna shida. 07 13 65 49 8.
Hapa huwa mnafunga saa ngapi?
Muda sio mrefu tunaweza tukafunga.
Tafsiri yake naweza nikakuvutia subira kwa huo muda.
Ni wewe tu.
Basi wewe nenda kaendelee na kazi, niko hapa kwa ajili yako.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Usiniambie ndo narudi saa hizi.
Wewe acha tu.
Usitaki kuniambia siku hizi kazini kwenu mnakesha mpaka muda huu.
Kukesha wapi shoga yangu? Eh? Maisha ya mjini haya ndio yanatufanya tukeshe kwenye kazi zingine.
Kazi ipo hiyo tena.
Ndugu yangu. Sijana usiku kuna mbaba akajishobokesha kunitaka. Kanisubiri mpaka tumefunga kazi. Nikaenda naye mpaka loji. Cha ajabu sasa, hakuna chochote kile alichokifanya zaidi ya kupiga naye story na kunilipa pesa yangu. Kaniacha hoi.
Jamani. Au ndo umemchecheta mbaba wa watu na ulivyo mrembo mwanamke wewe, ukamfanya baba watu akalala mpaka asubuhi.
Wewe acha tu ndugu yangu. Eti oh, naomba kuwa karibu na wewe, sijui nini. Sasa sijui anajua mimi ataniweza.
Ni hatari. Hajui kwamba kakutana na chuma juu ya chuma. Kiukweli nampa pole yake baba wa watu.
Haya shoga yangu. Ngoja mimi niende zangu nikaoge nikapumzike. Maana kama unavyojua usiku kazini.
Shoga yangu, nenda kapumzike. Maana maisha ya siku hizi kazini kuna kazi. Kweli kazi ipo.
Halo?
Ndio bosi.
Taarifa zaidi?
Mwanzo ni mzuri. Nimefanikiwa kuwa karibu na mtu anayepatikana sehemu inaposadikika lilifanyikia tukio. Hivyo Ni mwanzo mzuri wa kazi yangu.
Vizuri sana, na ndio maana nikakuchagua wewe kuifanya hii kazi, maana ninajua uzoefu wako.
Asante bosi, nashukuru. Nitakuwa nakupa taarifa kila muda unavyozidi kwenda, na nikutakie mchana mwema.
Karibu.
Asante za kwako.
Salama, sijui nikuletee vinywaji gani?
Maina.
Maina? Maina ndo kinywaji gani?
Samahani, nilikuwa naomba niitie Maina na shida naye.
Kaka, sikia. Hapa tufanye biashara ya kuutiana watu. Hapa tunafanya biashara ya vyakula na vinywaji. Sijui umenielewa?
Karibuni.
Samahani, hapa ndo anapoishi Maina?
Si tunakuuliza, hapa ndipo anapoishi Maina?